Na limetimia uadui, bali ni mchezo wa upinzani, na upinzani na uadui ni vitu viwili tofauti. Wa Tanzania Noela Patrick Luhala, mambo yanakwenda vipi kwa karibu? Karibu sana Azam Complex, na tayari safari ya dakika 90 kwa siku ya leo katika mchezo wa kwanza. Jaribu kujenga shambulizi mapema, achia mkwaju lo! Hii bao la mapema sana, amazing! Imewekwa chuma hapa na Jamila Rajabu Mnunduka. Jesse Fredi Lema alianzisha mpira huu akacheza na Jamila Rajabu Mnunduka na kuifanya Tanzania kupata bao la mapema kabisa. Wanasaka jambo hapa. Haya, ameingiza tena cross Zainab, bado chia mkwaju ule kipanga, inakuwa ni goal kick. Haya, chia mkwaju leo huu imegonga Besela. Hey. Liingiza cross lakini ikaenda kugonga mwamba na ikawa ndio pona pona ya Djibouti. Ni Sara Joel Maringo naingiza cross ndani ya box. Haya, inaunganishwa moja kwa moja ile, lakini wako pale wanafanya ulinzi. Oh. Mnunduka anaingiza cross majanga, lakini wanakataa Djibouti. Ametenga kwa Joyce Fred Lema, bado nafasi nyingine kwa Zainab, lakini katika kuokoa akamsetia Joyce Fred Lema ambaye aliweka rula, lakini alikuwa makini hana Aida Rus Hussein kasema hapana. Joyce Fred Lema ameweka pasi kwa uzuri Zainab Mohamed Ali, lakini anakata Zainab tena the second chance, lakini amekaa vizuri Djibouti. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, mguu mmoja mbele kuupata ushindi katika mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili. Ametumwa nje. Karibu katika safari ya dakika nyingine 45. Yuko pale Sara Joel Maringo anatumbukiza ile free kick ndani ya box, cheza na inaingia direct. Amecheza Eda Noela Patrick Luhala, nyota wa Yanga Princess. Ni hatua za kuelekea kombe la dunia. Aliipeleka heda nzuri mno akimaliza pigo la kona kutoka kwa Sara Joel Maringo. Unaweza ukasema ni mashindano ya chani hivi, lakini kumbe haya, nafasi nyingine tena, achukua mtu pale, lakini imeshindikana. Ule mpira aliotokea kwa sababu ya kazi nzuri ambayo alikwenda kuifanya mlinda lango hana Aidarus Hussein hapa hapa Poi, na jinsi ambavyo anazidi kuongezewa ile dozi ya utamu. Yasinta Joseph Mitoga ameingiza ndani ya box, Lema anaifuata anashindikana, lakini bado nafasi nyingine, haya, weka ile Mnunduka, bao lake la pili katika mchezo, lakini ni bao la tatu kwa Tanzania. Yasinta Joseph Mitoga akaipeleka kwenye box, akaifuata Joyce Fred Lema, wapi Gerard akamsetia Mnunduka, kapelekwa moja kwa moja. What a setup, what a finish! Huyu ni Haba Gerard aliseti namna ile, ile mambo akagoma. Yasinta Joseph Mitoga, Yasinta oh. Anatoka jijini Mbeya huyu Mitoga Yasinta Joseph, pande moja la mchezaji pewa kadi ya njano, alimchezea ndivyo sivyo Winifrida Haba Gerard. Sasa hebu anza itakuwaje? Alikuwa sehemu ya timu ya under 17 ambayo ilicheza dhidi ya Morocco mchezo wa kirafiki. Chelewa sana Sara Joy, lakini ilikuwa onside. Diving header inapata Tanzania bao la nne, bao la viwango vya juu sana. Winifrida Haba Gerard, cross nzuri, lakini umaliziaji mzuri pia. Bao zuri sana, bao la viwango, tia kamba moja nzuri sana. Hivi ni viwango vya hali ya juu. Hili ni zao ambalo litaipa faida sana Twiga Stars miaka kadhaa ijayo. Jesse Fred Lema ameiseti tena. Diana William Mnali, Diana toa cross ile, anakosa bado. Gerard hey. Oh, katoa boko. Ehe. Yasinta Joseph, mahesabu ni ya uongo. Huyo hapa ni Mnunduka, bado Yasinta, Yasinta Alichokitafuta kwa nguvu mno amekipata. Yasinta Joseph Mitoga aliingia kuchukua nafasi ya Coco Ali Kipanga, akaenda kuwa shahidi Tuhana Aidarus Hussein. Yasinta akamchekecha akamwambia nena, what a goal, what a set. Inavutia mno kutazama namna ambavyo alipanga. Yuko chini mchezaji wa Tanzania, ali control ile, kapelekewa mguu Winifrida Haba Gerard. Dakika 90 za mchezo zinamalizika katika uwanja Azam Complex. Mchezo Tanzania 5 Djibouti 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.